Jina langu ni Caroline Mugure. Huku maandalizi ya sherehe za Madaraka yakishika kasi mjini Bungoma, je, faida ya sherehe hizi kwa mwananchi wa kawaida ni ipi? Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu sherehe yenyewe, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kushughulikia swala la ukosefu wa ajira humu nchini. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Zikiwa zimesalia siku mbili Kenya kuadhimisha sherehe za Madaraka zitakazoandaliwa kwa mara ya kwanza kwenye kaunti ya Bungoma, baadhi ya wananchi wamesema sherehe hiyo imechochea kuwepo na maendeleo. Wanasema haya yanatokana na ushirikiano baina ya viongozi wa eneo hilo.
Kwa majina naitwa Kevin Wanjala, mimi ni chairman wa Mahokas. Mimi nimeona yani kwa maendeleo ya Madaraka imefanyika, nimeona maendeleo pia imefanyika, barabara zinaundwa na uwanja yetu pia Kanduyi pia imeundwa iko sawa, yani area yetu pia stima iko sasa.
Wengine wameunga mkono utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto, huku akimtaka katika hotuba yake kwenye maadhimisho ya sherehe hiyo kuzungumzia swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambao wengi wao walimuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kwa majina anaitwa Evans Barasa kutoka mji wa Ranje. Na kwa maendeleo kwa president wetu Ruto tunampongeza mkono, hata tunaweza muongeza miaka 5 tena kama akiendelea pia atukumbuke mavijana nyuma kama maasola. Tunapongeza rais.
Kwingineko, wananchi wamedai sherehe hizo zimetengeneza nafasi kadhaa za ajira ambazo zimewafaidi vijana wengi wasio na ajira. Wameitaka serikali kuweka mpango wa kuajiri vijana zaidi hata baada ya sherehe ya Madaraka.
Ile state lodging ya nini ile wamejenga, tumejenga karibu miezi 3. Sasa hivi tumekuwa barabara tumetengeneza hii kutoka hapo.
Wageni mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo, huku wanabodaboda na wafanyabiashara mjini Bungoma wakiwa na matarajio kwamba biashara zitanoga siku hiyo. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.